Mahojiano. Katika awamu ya pili, mtazamaji, utapata fursa wewe ya kupiga simu hapa studio kuuliza maswali, kama una maoni, una ushauri kwa wageni ambao tumewalika, basi utapata fursa hiyo. Kwa sasa ninao wageni na wageni wangu wanatoka Chama cha Wafanyakazi wa Serikali za Mitaa TALGWU, na mada ambayo tunaizungumzia asubuhi ya leo mtazamaji ni kuhusiana na baadhi ya wananchi kuwaadhibu watumishi katika sekta ya afya ambao wako chini ya mamlaka hiyo ya Chama cha Wafanyakazi wa Serikali za Mitaa TALGWU. Na wageni wangu asubuhi ya leo naye naibu katibu mkuu wa TALGWU, huyo ni Kibwana Njaa, karibu karibu sana. Lakini naye Wandiba Kongoro, huyu ni afisa utumishi kutoka TALGWU. Kwa pamoja basi watazungumzia ni kwa namna gani wanatetea maslahi ya wanachama wa TALGWU. Karibuni. Nianze na naibu katibu mkuu wa TALGWU. Kwa nini mnalisemea hili wakati huu, hili ambalo la kuadhibiwa kwa watumishi wa sekta ya afya?
Asante. Tunalisema hili kwa sababu mimi niseme kama kitu kimezuka, si utamaduni wa Watanzania kupiga wataalamu. Kwa hiyo ni jambo ambalo tumeona linatakiwa lidhibitiwe mapema sana. Hebu fikiria daktari, mtu muhimu sana katika maisha ya binadamu. Sote leo na sisi tumekutana asubuhi hapa kwa sababu tuna afya njema na tunategemea tukiugua tunakimbilia huko. Sasa huko tunakokwenda watu wamempiga daktari, kwanza hawezi kufanya kazi vizuri, umeona? Lakini baya zaidi, sekta ile ni sensitive, wakifanya mgomo matokeo yake ni mabaya. Masaa mawili tu mtaanza kuzika watu, umeona? Sasa wananchi lazima wajue scope ya kile wanachokifanya kinaishia wapi. Ukishampiga daktari maana yake umefrustrate, ashindwe kufanya kazi, na tunahofia huu utakuwa ni kama moto wa nyika. Tumesikia Nyamagana, hospitali ya Nyamagana amefanya vile, wapi kule Ligula Mtwara kule ndo wamepiga mpaka wamechana na nguo. Daktari anapigwa anachaniwa na nguo, wengine wanafanywaje sasa? Kwa hiyo tukiachia jambo hili liendelee itakuwa ni hatari. Ni vizuri serikali imetamka kwamba itahakikisha kwamba jambo hili linakomeshwa.
Tulimsikia waziri wa afya.
Lakini na sisi lazima tuseme kwamba mambo haya ni mabaya sana, hayatakiwi yaachwe yakiendelea hata kidogo. Huko tunakokwenda ni kubaya zaidi. Sekta ya afya ni sekta nyeti sana, inatakiwa iheshimiwe na ipewe msaada. Kama kuna tatizo, daktari ameshindwa kufanya majukumu yake vizuri, basi kuna kitu cha kufanya pale, utaratibu. Wale ndugu waende na utaratibu, wakalalamike maeneo husika, au wataelekezwa wapi pa kulalamika, halafu baadaye jawabu litapatikana. Lakini tukianza kuwapiga wa afya, maana yake ni nini? Leo nampiga daktari wa binadamu kimya, kesho utapiga daktari wa wanyama kimya, hata wa mimea nayo na daktari wao, mabwana shamba ni madaktari wa mimea. Kesho kutwa utapiga daktari wa mimea, utaendelea hivyo hivyo, utapiga daktari wa ardhi, mabwana ardhi, utaendelea, mwisho watakuja kupiga lahiri hapa. Hauwezi kupona, hakuna mtu atabaki salama kama hilo likiachiwa. Kwa hiyo lazima likemewe kwa nguvu zote, na nchi hii inaendeshwa na wataalamu. Out of the eight hauwezi kuendesha nchi wakisizi wewe mwenyewe unaona, angalia siku za Jumamosi, amini Jumapili na sikukuu, siku ambazo ofisi za serikali zimefungwa. What happens mjini? Unaweza kufikiri watu wamehama, mji unabaki huko cool, hakuna movements, hakuna biashara, zinateremka chini. Umeona bwana? Kwa ile yote inaonyesha jinsi gani wafanyakazi wataalamu wana nguvu ya kuattract ukuaji wa uchumi. Sasa leo ukisha frustrate, maana yake unaua na uchumi. Na kwa sekta ile mkipiga daktari wakigoma wale watu wako hospitali na wengine wagonjwa watarajiwa, hatujui wewe una BP yako saizi hapa itakupanda baadaye, unakwenda kule unakuta kwenye mgomo, unafanyaje?
Naam, Wandiba, tumemsikia naibu katibu mkuu amezungumza kwa upande wake. Kwa nini wakati huu na kwa nini iwe sekta ya afya?
Nadhani moja kati ya sekta ambazo zimekuwa zikifanya kazi kwa kiwango cha chini sana kwa kipindi kirefu kwenye nchi yetu ni sekta ya afya. Na hili halijawa kosa lao watoa huduma hawa, lakini nadhani kwa kipindi kirefu, unakumbuka kipindi kile mgomo wa madaktari, wamejaribu kuonyesha na wakaainisha matatizo mbalimbali yaliyoko kwenye sekta ya afya. Nadhani ukiangalia kwa undani zaidi kwa kipindi hicho unaweza tu kaona tiba mbadala kwenye nchi yetu ilikuwa inashika kasi kwa kiwango kikubwa, na hii ilikuwa inatokana na hali duni iliyopo kwenye sekta hii, kwa sababu kwa kipindi kirefu wamekuwa hawapati vitendea kazi, mazingira magumu. Kwa hiyo kwa kipindi hichi baada ya awamu hii ya tano kuingia madarakani, imeonekana Mheshimiwa Rais anajaribu kusukuma karibia yale maeneo yote yaliyokuwa yanaleta kero kwa wananchi. Sasa imekuja na miemko. Wakati mwingine sekta ya afya ni sekta nyeti na taratibu zake. Sasa wananchi wanafikiria wakati mwingine hawa watu hawatoi huduma tu kwa kupenda, au wanataka ile kasi wanayofikiria, basi watoa huduma hawa waendelee nao hivyo hivyo. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine ni ile hali ya huduma hafifu iliyokuwepo kipindi kile na hii miemko ambayo imejitokeza sasa hivi za huduma, serikali inajaribu kuboresha kila kitu na kuipeleka kwa spidi, inaweza ikawa inachangia wananchi wanapofika pale, labda wanaona mambo hayaendi kama wanavyofikiria, basi wakafikiria labda kuna mtu anakwamisha kwa nia yake au kitu kama hicho. Kwa hiyo hiyo ni moja ya mambo ambayo tunafikiria inaweza ikawa inachangia jambo hili. Lakini vile vile wakati mwingine tunaona viongozi wetu nao wanakosea kwa jinsi wanavyosimamia mambo mbalimbali, hasa baada ya awamu hii ya tano kuingia madarakani. Unaona huku kufanya hivi. Kwa hiyo mengine yanaweza yakawa yanatokana tu na wananchi kuiga. Wanaona watu wanaenda wanasema haya mambo hayaendi hivi, mambo hayako vizuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wananchi wanaweza wakawa wanaona yale wanayofanya viongozi wakafikia hatua ya kufanya hivyo kwa madaktari na watoa huduma wa afya, mambo ambayo sio sahihi.
Tunazungumzia hili la afya. Hapo jana tu Bagamoyo, katika halmashauri ya Bagamoyo, hospitali ya Bagamoyo, kumeripotiwa kwamba hata huduma za maji hakuna katika hospitali kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo inawalazimu wahudumu wa afya wachukue zile drip kwa ajili ya kusaidia wanaanza kunawia mikono ili waweze kutoa huduma.
Kunawia.
Ina maana wawe wasafi. Sasa unaliangalia hili kwa upande wa mamlaka yanayohusika, tunazungumzia wizara, hata kwa serikali kwa ujumla wake, hili linaweza ikawa ni sababu mojawapo kubwa sana ya kufanya huyu mtumishi asifanye kazi yake ipasavyo, na mwananchi anapokuja anasema mimi nataka huduma, mbona siipati? Nataka kwenda mbali watu sipati maji, nataka kunawa simu, kumwosha mgonjwa wangu sipati. Hii inaweza ikawa ni sababu kubwa sana kufanya mwananchi aweze kumwadhibu, kama ni daktari, kama ni mhudumu wa afya. Kwa nini mimi nataka kitu fulani afu hakipo?
Kimsingi Dada Rael, kwenye hospitali zetu wafanyakazi wetu wanafanya kazi kwenye mazingira magumu. Afadhali hili la maji kukosekana. Tumewahi kusikia hamna hata gloves kwenye hospitali na vitu kama hivyo. Kweli serikali ni jitihada kwa awamu hii ya tano. Awamu hii ya tano inaleta matumaini. Lakini ukiangalia kwa kipindi cha nyuma hali ilivyokuwa kwenye hospitali yetu, kweli wale watoa huduma wanajitahidi sana. Tatizo ndo hilo kwamba wanafanya kazi kwenye mazingira magumu, hawana vitendea kazi. Imagine kitu kama hicho, maji yanakosekana hospitalini mpaka watu wanaoga, wananawa, watoa huduma wananawa, wanatumia maji haya ya drip kunawa. Na unajiuliza sasa huyu mtoa huduma yeye atafanyaje? Kwa hiyo kwenye mazingira kama yale, na kwa sababu imefikia hatua sasa watu wakaambiwa kuna mambo hayaendi vizuri, labda hawa ndo wanakwamisha, wananchi wanaweza kufikiria kwamba wale watu wanafanya makusudi, kumbe sio. Kwa hiyo hali ya hospitali zetu ni mbaya. Mfano huu wa Bagamoyo ni mfano mmoja tu kama unavyosema, na mimi nimeiona jana, inasikitisha kweli, mpaka wanasiasa waingie kule ndani wazungumze, lakini sio kwamba wale watu wa huduma hawajasema.
Lakini kuna watumishi wa halmashauri ambao wanasema kwamba wako chini ya TAMISEMI, lakini wako chini ya TALGWU pia.
Mamlaka ziko nyingi za kuweza kushughulikia hayo mambo ili kuweza kutoa matokeo hayo. Nafikiri kwamba mwananchi anapokuja asipate hiyo huduma na anaona kuna mlolongo mkubwa, cheni kubwa sana ya viongozi ambao watakao kushughulikia hilo, nani halaumiwe? Naibu katibu mkuu.
Moja kwa moja ni serikali. Serikali lazima ilaumiwe kwa sababu ndio yenye jukumu la kuhakikisha kwamba wananchi wake wanakuwa